Nafikiri kama umefuatilia vizuri vipindi vyetu vya Gospel Unlocked vilivyopita, utakuwa ulinielewa vizuri juu ya swala la Harmonize pamoja na bibie Kajala. Kuna huyu mtoto ambaye wamekuwa wakitembea naye sana na ni mwanaye na Harmonize. Tunafahamu tuhuma ama kasumba zilivyokuwa nyingi sana pale katikati baada ya Harmonize kuamua kumchukua mwanaye na kuamua kumwonyesha hadharani mbele ya kadamnasi ama jamii, na tulijiuliza maswali mengi sana, kwa nini muda wote ilikuwa kimya? Yani alikuwa hataki kumwonyesha mwanaye, na nafikiri kulikuwa na mambo mengi sana alikuwa anaendelea under carpet. Sasa baada ya kumwonyesha hadharani, kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Tumekuwa tukimuona mtoto yuko na baba yake mara nyingi, na ni mtoto mdogo kiukweli. Mama yake na huyu mtoto sasa ameamua kufunguka kwa muda mrefu, kwa sababu alikuwa kimya sana, au vipi? Alikuwa kimya sana mama yake na Zuu. Tunafahamu binti yetu anaitwa Zuu. Mama yake alikuwa kimya kidogo muda mrefu, nafikiri alikuwa anasoma upepo, lakini chini kwa chini kunazo taarifa kwamba mama yake alikuwa anakasirishwa sana na malezi ambayo yanaendelea juu ya huyu mtoto. Tunafahamu ni mtoto mdogo, lakini mara kadhaa pia tumeona baba yake anaenda naye kwenye show, na mara ya mwisho tulimuona ameenda naye Mwanza pia. Sasa hivi kuna picha nyingi ambazo Harmonize ameamua kutupostia akiwa yeye mtoto pamoja na bibie Kajala, ambaye pia walituficha kwa muda mrefu kwamba hawana mahusiano, lakini time hii kila kitu kimekuwa hadharani, na ndio maana pia nimekukumbusha kama hukupata bahati ya kutizama Gospel Unlocked zilizopita, basi nitakupa ujumbe huu ambao ni mama yake na Zuu ameutoa kunako mtandao wa jamii, na anaomba msaada wa kuweza kusaidiwa na wanasheria au vipi, mawakili wowote ambao wanaweza kumsaidia mama yake na Zuu ili mradi aweze kumchukua mwanaye, basi anaomba wafanye hivyo. Anaandika kama ifuatavyo: jamani, kama kuna mamlaka inaweza kunisaidia kwa huyu mtoto wangu, naomba inisaidie. Wakili yoyote basi naombeni msaada wenu. Mimi kama mzazi mwenzie nimeshaongea sana na nimechoka. Nimejaribu sana, vikimuuma huwa ananiblock. Naomba tu nisaidiwe, tukubaliane jinsi ya kumlea huyo mtoto. Naona kwa mazungumzo inashindikana, na ndio maana toka mwanzo nilikataa huyu mtoto kujulikana. Nilihisi haya yangeweza kutokea. Ni waraka mrefu kidogo ameandika, lakini pia nitakupa nyingine. Ameandika, hakuna mtu anakataliwa kumchukua mtoto, lakini kuna utaratibu wa kumchukua mtoto kama huyo. Ya, hivi ulishindwa nini kumbeba na dada yake anayemjua vizuri mtoto baba Dhuu, au vipi bana, ama Harmonize? Dada yake anayemzungumzia ni dada wa kazi ambaye amekuwa akimlea vizuri kabisa huyu mtoto. Sasa anamuuliza Harmonize kwamba ulishindwa nini kumchukua huyu dada ukaenda naye huko ulikokuwa umeenda. Lakini ya pili inamhusu Kajala. Ameandika, Kajala Frida, kweli unashindwa kukaa ukamshauri vizuri mwanaume wako? Wewe una mtoto, unajua uchungu wa mtoto. Wewe ungekubali mtoto wako mdogo akashikwe shikwe mikono hovyo na wanawake tofauti tofauti? Unaweza mruhusu baba wa mtoto wako akasafiri bila dada wa mtoto anayemjua vizuri? Kajala, unaweza mtoto wako akasafiri na dawa zikarudi vile vile bila ya kutumika, na wakati mtoto anaumwa na ameondoka na joto kali? Haya ni maswali ambayo amejaribu kumuuliza Kajala ambaye kwa sasa hivi yupo karibu sana na mtu mzima Konde Boy. Na huyu ni Mama Zuu ambaye ni mama yake mzazi wa Zuu ama mzazi mwenzake pamoja na Harmonize. Na nafikiri pia moja kati ya kitu ambacho Harmonize alitamani ni kwa sababu pia wasanii wenzake wapo wengi ambao wana familia zao na watoto wao wana bang nao. Sasa mtoto wetu kweli bado ni mdogo, lakini amekuwa akizurura naye sana. Hizi picha zimeamua kuvunja ukimya na zimetuonyesha wazi kwamba hawa wana date na Kajala pamoja na Hamo tayari wapo kwenye mahusiano ya muda mrefu na wanapendana. Kwa tunaona pia Kajala anamlea vizuri mtoto wetu, japokuwa mama yake amelalamika kwamba bado ni mtoto mdogo na anatamani kuona anaendelea kuwepo bado nyumbani ama anakuwepo na dada wa kazi, lakini pia nadhani kwa sasa hivi anatamani kumchukua mwanaye akae naye mwenyewe kwa sababu bado ni mdogo kiukweli, hana sababu za kusafiri safiri kiasi hiki kwenda kwenye show, ni binti mdogo bado, au vipi? Japokuwa Hamo ana kiu ya kutembea na binti yake. Sasa Ni kama Kajala mama yake Mama Zuu hajapendezewa kabisa na hili jambo, au vipi? Sijui wewe kwa upande wako unaiweka vipi kumshauri mama yake na Zuu. Naitwa Samba, hii ni Gospel Unlocked.